Tulikemee, tulilaani, lisitokee tena. Lakini kwa wahalifu na wale wote walioungana kufanya huo uhalifu, tunasema hatua kali zinakwenda kuchukuliwa.
Moja kwa moja ni kutoka katika eneo hili la Ngongongale nje kidogo ya jiji la Arusha, na ni siku ya mwisho ya marehemu Afande Deus Gilbert ambaye amepata kuwa mtumishi askari wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na mpaka mauti unamkuta amekuwa ni mtumishi katika hifadhi ya taifa ya Serengeti. Kutokana na uzito na simanzi ya tukio lenyewe, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Balozi Pindi Chana naye anafika katika eneo hili la mji wa marehemu na kuwapa pole wafiwa, lakini akitoa kauli ya serikali na msimamo kuhusiana na tukio hili.
Tunafahamu hii inaitwa ni organized crime, na wale wote ambao ni co-accused tunakwenda kuwachukuliwa hatua kali. Hili ni jambo ambalo halivumiliki. Tunalilaani, tunalikemea kwa namna zote. Washiriki wote wa tukio hilo wajisalimishe na hatua kali zinakwenda kuchukuliwa. TANAPA tutaendelea kuwa pamoja. Tunafahamu na kutambua kwamba ana mke, ana watoto, kuna haki zake kwa mujibu wa sheria. Niseme tu kwamba hayo yote yatazingatiwa. Kuondoka kwake kwa kweli ametuachia pengo kubwa sana kama taifa, lakini kama kundi la askari imara kabisa ambao walikuwa mstari wa mbele kupigania nchi. Lakini pia nitumie nafasi hii kusema kwamba tukio lililotokea la askari wa jeshi la uhifadhi kuchomwa mkuki ni jambo ambalo halivumiliki. Ni jambo ambalo kimsingi sote kwa pamoja inabidi kuungana kulilaani kwa namna zote. Nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi kwamba askari hawa wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria tulizojiwekea kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo namna yoyote ya kumdhuru askari yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kosa ambalo halivumiliki na hatutaweza kuvumilia.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.